Ukiachana na huo mchongo wa Zaid, story nyingine kwenye E-News na muhusu Barakah The Prince. Barakah The Prince anasema kwamba hana namba za Kiba. Hii ni baada ya kubananishwa kana jiumauma pale na nini. Uhusiano wako na Alikiba ukoje mzee? Na bana, unajua hivi na hivi na hivi, ups and down na nini na nini na nini. Mwisho wa siku hata namba zake nilipoteza. You know man. Sasa hebu msikize Barakah jinsi ambavyo anashuhudiana, umeona, na ushubuada kutoka E-News right now. So Barakah The Prince.
Issue ya mwisho ambayo uliaddress ni kwamba hutaki kuulizwa maswali mengi kati ya wewe na Alikiba, bali unataka kuingia mzigoni wewe na Alikiba mpige kazi. Hii issue imefikia wapi? Kuna kazi ambayo tayari mshaanza kudiscuss wewe na Alikiba au vipi?
Mimi na Alikiba hatujachekiana bro, tuseme labda nimemcheki au nimecheki management yake, no. Sija bado na utayari kwa sasa hivi. Kwa sababu nataka tukirekodi itakaa ndani. Lakini kipindi ambacho nitaona kabisa ya nao sasa nahitaji kuingia na Ali studio, tutaingia tena. Lakini kwa sasa hivi bro, nitatoa sana nyimbo zangu mimi mwenyewe binafsi. Alikiba ni artist mkubwa sana, lazima unavyofanya naye pia nyimbo upange mikakati mizuri. Kwa hiyo yeah.
So unatamani kufanya kazi na Alikiba, sio?
Yeah. Kwa hiyo ikitokea labda niko tayari kufanya naye kazi, nitawaambia management yake au kama yeye wa kiafiki tutafanya biashara, si maongezi bro, yeah. Kwa lakini kwa sasa hivi nisema kama maybe ikitokea tukikutana na Ali tuingie.
Hamkutani kabisa na Ali.
No, hatujakutana muda mrefu. Kwa sababu ya mishemishe na mishe zake, mimi na mishe zangu.
Inashangaza kidogo, unasema hauna tofauti na Ali, lakini pia hauna namba za Ali na mlifanya kazi pamoja.
No bro, kutokuwa na namba sio kuwa na tofauti.
Ulifuta.
Haina maana hiyo. Yaani sidhani hata kama ukimuuliza na namba yangu anaweza akawa nayo. Kwa hiyo kwa sababu pia ni mtu ambaye hatujaongea muda mrefu, hatujawasiliana muda mrefu. Mimi pia sikuwepo Bongo muda mrefu. Pia mimi na Ali unajua tulikuwa tunakuwa na ukaribu kwa sababu sana ya kazi. Alikuwa kakaangu, ni bro yani, unajua yani alikuwa ni bro yani, ni mtu unamchukulia brother.
Kwa hiyo mlikuwa hamna bond nzuri kama washikaji nje ya kazi, tunaweza kusema hivyo.
No, hatukuwa na utofauti wote nje ya kazi.
Hamkuwa na ushikaji ule ya kamba wana sana.
Yaani kwamba ni mtoto wangu labda mara kwa mara tuna bolo wote, maybe tunakutana labda mara moja moja. Yaani unajua ile bro kifamilia unajua eh? Yeah, kwa hiyo
Labda hiyo ilichangia pia nyie kuwa na tofauti, kwa sababu sio watu ambao mlikuwa labda mna chemistry.
no, hapana, sidhani kama ni hivyo.